Isaya 60. 60 mstari wa kwanza. Sikiliza hii verse hapa, ni muhimu sana uielewe. Inasemaje mstari wa kwanza? Inasema ondoka uangaze. Kule amesema wewe ni nani? Wewe ni nuru ya ulimwengu, si ndio? So unaweza ukawa nuru ya ulimwengu, unaweza ukawa na nuru alafu ukakaa hapo hapo ulipo. You can have a light but you have not decided to turn it on. Una nuru, una tochi sawa, unayo, giza limeingia ila hujaiwasha. Lakini unayo. You have Jesus, yes. Lakini ugonjwa bado upo ndani yako. Lazima uamue sasa kuiwasha taa yako. Niliwaambia Yesu alikuwa kwenye boti. Na bado boti ikawa na nini? Na mawimbi. Wakamwamsha Yesu akamwambia, kwa nini kunisumbua? Si mngewasha tu taa zenu? You see? So unaweza ukawa na Yesu sawa, bado mambo yakawa ni magumu. Shida sio Yesu, shida ni nani? Ni mimi mwenyewe. Kuna kitu sifahamu, kuna kitu sijui. Nikikijua hiyo shida imeondoka. Angalia Isaya 60 hapa anasemaje? Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ondoka uangaze. So jukumu la kuondoka ni la kwako. Nuru imeshakuja tayari, ila jukumu la kuondoka ni la kwako. Ufahamu umekuja tayari. Mtumishi amefundisha about plans. Tayari ni jukumu lako wewe kupanga mipango. Umesikia ule wimbo wataka kutendee nini wewe? Si ndio? Mwanzoni pale kuna mtu anaomba pale. Oh Bwana, naomba unitendee. Bwana, naomba unitendee. Mchungaji anamuuliza, unataka kutendee nini? Anasema, pastor, hata sijui. Na ndio tulivyo Wakristo. Unamkuta Mkristo anafunga tatu kavu. Lengo ni nini? Hana. Maombi ya vita. Unapiga na vita gani wewe? Ufahamu wako ndio vita yako. Shetani amenifunga. Akufunge kwa lipi? Yesu alishamshindaga. Anawafunga walioko kule, ukiingia huko vifungo vishaachia. Deliverance tunazungumzia sio ya baba, no, ya ufahamu. Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawajaombewa. Si ndio? Si ndio? Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawajaombewa. Ndivyo ninavyosema. Inasemaje? Kosa maarifa. Leo hii kama hujui kuendesha gari, nikikupa gari, utaliangalia hapo, huna namna. Lakini ukipelekwa shule ukijifunza driving, baada ya muda tutakuona huko nakata mitaa taratibu. Kwa nini? Una maarifa ulionayo. Imagine the whole name of Jesus has been given to you. The whole name of Jesus has been given to you. The authority is on your hand. It's only you to decide how you can use it. Nguvu yake iko ndani yako, mamlaka iko ndani yako. Anasema mamlaka yote ya dunia na mbinguni nimewapa. Nimewapa. So unaamua unaitumia wapi? Kwenye biashara itumie. You shine wherever you are. We cannot all hold the microphone on pulpit like this. No, some of us, we can shine in the hospital places. Mahospitalini huko tunaenda tuna shine huko. Unamkuta mama yuko kule huko busy anawekea mikono wagonjwa. Unamuuliza mama una kanisa? Anakuambia no, mimi ni mshirika sehemu fulani. Unafanyaje huko? Naangaza nuru yangu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Watu wanapona. Mama una kanisa lako? Sina kanisa. Mimi ni usher somewhere. Mimi ni mshirika tu sehemu. Unafanyaje sasa huko? Huko na shine, naangaza nuru yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umejaribu kuwaza miaka 10 ijayo wazee wetu katika injili watakapolala, ni vijana gani ambao watainuka na kubeba hii injili? Wakati mwingine naitazama Tanzania, naangalia mafundisho yanayofundishwa, uozo unaoenezwa huko, na naangalia na vijana ambao wamelala, wamejisahau, najiuliza miaka 10 ijayo wazee wetu wa imani wakitangulia, wakienda kupumzika, hii injili inabaki kwenye mikono ya nani? Nikifikiri hili jambo nashindwa kulala. Namtafuta Mungu. Tuinue kizazi ambacho kitaibeba nguvu yake mahali popote. Unaingia kwenye siasa, unakuwa kiongozi wa maana. Leo hii nchi inahangaika, sio kwa sababu nchi ni mbaya, tuna viongozi wabaya. They are Christians but they are not real Christians. They are Christians by names, ni Wakristo majina, lakini Ukristo nature yao haiko ndani yao. Umewahi kuwaza tungekuwa na waziri mkuu mwenye hofu ya Mungu? Umewahi kuwaza tungekuwa na rais mwenye hofu ya Mungu? Umewahi kuwaza tungekuwa na waziri wa fedha mwenye hofu ya Mungu? Tusingeteseka namna hii. Nchi za wenzetu uchumi kama huu ukipanda, nchi inafuta nini? Inafuta baadhi ya kodi ili wananchi wafanikiwe. Lakini nchini kwetu watu wanashikilia pale pale, wanapandisha bei vile vile. Mshahara ni ule uliojapanda. Huyu mama ambaye mshahara wake 200,000 kwa mwezi, unamuongezea bei ya vitu kwa sababu ya uchumi kupanda, na hujali kuhusu watoto wake atakula nini, ataishi vipi huyu. Lakini tuna watu kama kina Elisha. Uchumi ulipopanda, njaa ilipokuja, mwamba anasimama anasema kesho katika mlango la Samaria kibaba cha nusu ya unga kitauzwa kwa robo shekeli, na inakuwa hivyo hivyo. Tungekuwa na waziri wa fedha angepanga hivyo hivyo. Lakini hatuna watu wenye Ukristo huku. Vijana wetu tulionao katika Kristo wanachojua wao ni kuja kanisani na kuimba na kuondoka. No, we must have plans on how we can take over the nation. Kaparasapade.
Na mpango. Wewe ni mwanachuo, waza kuwa rais, waza kuwa mbunge, waza kuwa rais. Panga mipango mapema, mpelekee Mungu hiyo hoja. Mwambie Mungu, Tanzania iko vibaya, lakini swala la muda tu. Miaka 5 ijayo nipe nafasi ya waziri, nitawaonyesha vile Mkristo akitawala nchi inakuwa. Haleluya, haleluya. Yusufu ni kijana mdogo, anapewa nchi. Yusufu anaongoza nchi. Yusufu akiwa bado ni kijana mdogo. Wewe ukipewa sasa hivi kijiji kimoja tu kisimamie, umeshajenga nyumba kwa rushwa, kwa fedha ya rushwa. And you are Christian, you are a liar. You are not a Christian. Mimi by nature sina shida ya fedha, sina shida ya ajira. Why am I studying? Kwani nasoma mavyuo? Naongeza elimu hii nikishauri nchi ijue huyu jamaa haongei Biblia, ana elimu pia anayo. So wakitaka vya Biblia nawapa, vyakitaka vya elimu pia nawapa. Biblia inaniambia Daniel alikuwa msomi na Shadraka na wengine walikuwa wasomi. Kwa na mimi nina uwezo wa kushauri nchi kama msomi na kama nabii wa Bwana. Tunao vijana wangapi makanisani ambao wanawaza kwa namna hii, ambao mipango yao ni kwa ajili ya kutawala? Hebu waza, tungekuwa na vijana watano kanisani kwetu, huyu ni mbunge sehemu fulani, maeneo yao, majimbo yao yangekuwa ni mifano. Angalia jimbo linaloongozwa na fulani aliyeokoka, cheki jinsi lilivyo. Lakini tumewaachia watawala nafasi, tumewaachia watu ambao hamjui Mungu nafasi. Ndio maana anatuumiza. Unamlilia Mungu, Mungu naomba uinue uchumi wangu, nakwambia no, hujachukua nafasi, hujashika nafasi ya mamlaka. So tuko huku, tuko busy, tunachojua ni kuimba mapambio, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Yesu arudi wewe. Yesu amesema do business till I come. Fanyeni biashara mpaka nitakaporudi. So biashara yangu mimi ni kueneza Ukristo kwenye eneo la kazi nilopo. Hakuna shule nimeenda kufundisha, hakuna eneo nimeenda kufanya kazi, hawajui mimi nimeokoka. Na sisi tunajua na maajabu yanayaona. Why? I carry light. I carry wonders. Nimebeba nguvu ndani yangu. Napokuwepo lazima Yesu atambulike. Lakini tuangalie sisi. Tunachojua ni kuimba mapambio, kushandaraizi. Mlokole unanena kwa lugha masaa mawili. Baada ya hapo nauli ya kurudia nyumbani hauna. Nimejifunza kwenye maisha yangu kutoa. Natoa mpaka cha mwisho. Kwa nini? Najua kuna akapasuvelepa talidadose ketila. Iko pela tuza belia na kuva taskole. Hazina yangu haipungukiwagi. Mungu anajua Dennis, nikikutuma mahali lazima nikuwezeshe. Hii haina mashaka huku ndani. Najua hata njaa iweje nitaishi. Mwenye haki wangu anaishi kwa imani. Naye akiwa na moyo wa kusitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini angalia ulivyo na mashaka hapo. Hapo ulipo unawaza, Mungu wangu nitaishije? Wanangu atasomaje? Wewe unamtegemea Mungu gani? Kama ni Mungu Jehova, usiogope. Mungu ashapanga mipango kwa ajili yako mapema tu. Ni wewe tu kuondoa hiyo hofu ulionayo. Haleluya, haleluya. Mtu wa Mungu, mimi nataka nikwambie, kuanzia leo hiyo nuru uliyoibeba iangazike, nenda kaangaze nayo. Anasema inuka uangaze, maana nuru yako imekuja. Nuru inaweza ikaja, lakini swala la kuangaza ni la nani? Unaamua wewe ukaangazie wapi? Plans, mipango. Unaamua. Mchungaji atakuja hapa ataangaza, tutatufungulia maarifa, atatupa maakili. Ukitoka hapo usilale, nenda kwenye masai tu kuonyesha uwezo. Onyesha uwezo. Biblia inasema show thyself that you have been approved by God. Jionyeshe kama umekubaliwa na Mungu. Unajionyeshaje? Nenda kwenye mashows. Kafanya